Imekuja katika baadhi ya kauli kwamba kuna siku Mtume alimchukua Ibrahim akawa anamrusharusha kama wazazi wanavyorusharusha watoto wao akiwa na furaha sana. Lakini mara Ibrahimu anaumwa, mara Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anamchukua Ibrahim vile vile alikuwa akimrusharusha Ibrahimu, anamfia baba yake mikononi mwake. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anamuona kijana wake Ibrahim anakata roho mikononi mwake. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam baada ya Ibrahim kuwa ameshakufa, Ibrahim bin Muhammad akamtazama, thumma bakaa, kisha Mtume akalia sallallahu alaihi wasallam, akalia akasema maneno matukufu, innal aina la tajma'u, hakika macho yanamwaga machozi na moyo leo umehuzunika, lakini sitosema ila la kumfurahisha Mola wangu. Lam atalaffadh bikalima, sitozungumza neno ila neno ambalo linamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Innal aina la tajma'u, moyo, macho yanamwaga machozi na moyo unahuzunika, lakini sitosema ila la kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini mwanangu leo kukuniondokea umenitia huzuni sana. Sallallahu alaihi wasallam. Katika mawaqifi ambayo ni mazito kwa wazazi ni mzazi kuondokewa na mtoto wake, na moyo wenye huruma lazima hali hii inaweza ikajitokeza. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kifo cha Ibrahim kilikuwa kikubwa sana.